Ligi Kuu Soka NBC imeingia mchezo wa pili kwa sasa baada ya mzunguko wa kwanza, vilabu mbalimbali vimeendelea kurudiana. Young Africans jana walikuwa dimbani kwa Mkapa jijini Dar es Salaam dhidi ya Coastal Union, wakimalizana na Coastal Union kwa ushindi wa bao 3-0. Takumbukwa katika mzunguko wa kwanza waliibuka na ushindi wa bao 2-0 kule mkoani Arusha katika dimba la Sheikh Amri Abeid. Jana kulikuwa kuna matukio mengi ambayo yamejiri katika mchezo huo, na moja ya tukio ambalo limeteka taswira kwenye mitandao ya kijamii ni mmoja ya muhusika kwenye benchi la ufundi la Coastal Union kuonekana na nazi mfukoni, na hilo likazua mjadala kwenye mitandao ya kijamii. Wapo wengi ambao waliandika kwa maelezo tofauti tofauti. Afisa habari wa Azam FC ambaye kwa sasa anatumikia kifungo cha miezi 3 zaka za kazi, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram hakushangazwa sana na tukio hilo, bali aliweza kulithibitisha kwa maana ya kuonesha ni tukio la kawaida na tukio ambalo Coastal Union walifanya vyema juu ya mdhamini wao. Yeye ameandika, tuwaenzi wadhamini wetu, kwani tatizo liko wapi watu wakimwenzi mdhamini wao? Coastal Union wanadhaminiwa na coconut ambayo kwa Kiswahili ni nazi. Sasa shida ni nini? Kwa mfano sisi siku ya Christmas tutavaa jezi zetu nyeusi katika mchezo wetu wa nyumbani, tunamwenzi mdhamini wetu Azam Max. Jamani, hawa wadhamini ni wa kuwaheshimu sana, wanatoa pesa zao ambazo wangeweza kuzipeleka sehemu nyingine yoyote. Akaweka NB, kila mwenye mdhamini amwenzi mdhamini wake kwa namna anayoweza. Kwa hiyo Coastal Union kwa siku ya jana walimwenzi mdhamini wao kwa namna ambayo wao waliweza, na haikuwa nyingine bali ni kuingia na nazi na ikawekwa mfukoni kama namna ambavyo iliweza kuonekana au unavyoiona hapo katika hiyo picha. Sasa hilo limewafanya Azam na wao huenda kuelekea mchezo wao dhidi ya Yanga wakavaa jezi nyeusi, na itakumbukwa Young Africans wamekuwa na utamaduni wa kuvaa jezi zao nyeusi, na sasa hivi inasemekana kwamba ukiona tu Yanga wamevaa jezi nyeusi basi ujue msiba huo tayari. Sasa siku hiyo Azam FC watavaa jezi zao nyeusi, Yanga watavaa jezi tofauti na nyeusi, maana Azam FC wao ndio watakuwa wenyeji wa mchezo. Kwa hiyo wakichagua hizo nyeusi itapelekea mazingira tofauti, kwa maana ya Yanga kuvaa jezi za njano ima za kijani. Na kwenye taratibu za kimchezo Yanga jezi zao zilivyo za njano ndio jezi za away, kwa hiyo inawezekana Yanga wakavaa jezi za away kwa maana jezi za njano. Na itakumbukwa mchezo wao wa kwanza kupoteza msimu huu ama ulioenda kuhitimisha unbeaten zile 49 ulikuwa ni dhidi ya Ihefu, na katika mchezo huo Yanga walivaa jezi za njano. Je, wataenda kupoteza tena mbele ya Azam FC? Na itakumbukwa timu ya mwisho kuwafunga Yanga kabla ya kufungwa na Ihefu mabao 2-1 ilikuwa ni Azam FC. Walifanya hivyo katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, bao la Prince Mpumelelo Dube. Baada ya hapo Yanga walienda na safari ya michezo 49 na msimu uliopita wakaumaliza pasi na kupoteza mchezo wowote, lakini msimu huu wamepoteza dhidi ya Ihefu kwa kuvaa jezi za njano. Na siku ya Jumapili dhidi ya Azam FC kuna asilimia kubwa Yanga wasivae jezi nyeusi. Je, watatoka ama la? Tusubiri na kuona. Hii ni Uhondo Michezoni Updates ndani ya Uhondo Online TV. Azam FC dhidi ya Yanga Jumapili kitawaka.